Niseme tu itifaki imezingatiwa kwa ajili ya muda. Muda wanasema ni mali. Basi ni jioni nyingine ambayo Mungu ametupa. Tutakwenda kuendelea na somo ambalo nililifundisha hapo nyuma kidogo, linasema kuomba kwa bidii. Kwa hiyo niligusa kidogo na leo nitagusa kwa sehemu, kwa sababu somo la maombi ni somo pana sana na siwezi kulimaliza. Lakini kama itampendeza Mungu, walio nyuma sana wangesogea sogea kwenye viti vya katikati hapa, to fill gap hizi za katikati. Wale ambao mko kule, naomba tusogee hapa katikati huko mbele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi fungua kitabu chako cha Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 17. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 ule mstari wa kwanza mpaka wa 17. Haya, msomaji ambaye yuko tayari hapo aweze kunisaidia kusoma kwa haraka haraka.
Panapo majira yake Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa, usiku ule ule Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, "Ondoka upesi." Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, "Jifunge, kavae viatu vyako." Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, "Jivike nguo yako ukanifuate." Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika, bali alidhani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingilia mjini, ukawafungukia wenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, "Sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi." Na alipokuwa akifikiri haya, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina lake la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Naye alipobisha kilango cha lango, kijakazi jina lake Roda akaja kusikiliza. Alipoitambua sauti ya Petro, hakufungua mlango, hakuifungua lango, hakukifungua lango kwa ajili ya furaha, bali alipiga mbio akaingia ndani, akawaambia kwamba Petro anasimama mbele ya lango. Wakamwambia, "Una wazimu." Lakini yeye akakaza sana, akasema ya kwamba ndivyo hivyo. Wakanena, "Ni malaika wake." Petro akafuliza kugonga. Hata walipokwisha kumfungulia, wakamwona, wakastaajabu. Naye akawapungia mkono wanyamaze, akawaeleza jinsi Bwana alivyomtoa katika gereza. Akasema, "Kampasheni Yakobo na wale ndugu habari hizi." Akaondoka akaenda mahali
Amen. Mungu akubariki sana. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye mamlaka, wewe ni mwenye kutenda mambo makubwa na ya ajabu. Jioni ya leo na kukaribisha Roho Mtakatifu, unitumie kama chombo, unitumie kama upendavyo. Karibu tuhudumie kama kanisa. Bwana wa majeshi, Mungu mwenye nguvu, ulibariki neno lako Bwana, tukapate kulisikia lile ambalo Mungu umekusudia kusema. Nami ni miongoni wa wahitaji, naomba nami nihudumie Bwana, katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. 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 Basi ni jioni nzuri ambayo tutakwenda kuendelea na somo linalosema kuomba kwa bidii au kuomba kwa juhudi. Jambo lolote ambalo mtu akitaka kufanikiwa kwenye maisha yake ni lazima afanye jambo hilo kwa juhudi. Jambo lolote ambalo mtu anataka kuazimia kufika mahali fulani ni lazima afanye hilo jambo kwa juhudi. Nataka nikueleze kidogo tu katika sehemu hii, sitakuwa na muda mrefu sana. Kwa hiyo nataka nizungumze kwa habari ya kuomba kwa juhudi. Tunaposema kuomba kwa juhudi, juhudi ni nini au bidii ni nini? Kuomba kwa bidii. Bidii ni hali ya jitihada ambayo mtu huitumia ili kufikia malengo fulani au hatima fulani ya maisha yake. Kwa hiyo ile juhudi ambayo anatumia, ule muda ambao anatumia, zile jitihada ambazo anatumia, zile zinaitwa bidii. Kwa hiyo ili mwanafunzi aweze kufaulu masomo yake ni lazima asome kwa bidii. Ili mkulima aweze kupata mazao mengi ni lazima afanye juhudi. Juhudi lazima zifanyike. Mfanyabiashara akitaka kuinuliwa ni lazima afanye juhudi au afanye bidii ili aweze kufanikiwa. Kwa hiyo juhudi ni ile hali ya mtu kufanya jitihada ili kufikia hatima fulani ya maisha yake. Kitabu hiki cha Matendo ya Mitume ambacho tumekisoma ni kitabu ambacho kimeandikwa na mtu mmoja anaitwa Daktari Luka. Kwa utaalamu wake alikuwa ni tabibu au daktari, na kutokana na hiyo ameandika vitabu viwili ambacho ni Injili ile ya Luka Mtakatifu na kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Ni kitabu pekee ambacho kimebeba historia ya kanisa la Matendo ya Mitume baada ya Yesu kupaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipindi hicho wakati Yesu ameondoka, lile kanisa la wanafunzi wale 11 na wale wengine, ilikuwa ni hofu imetanda, kwa sababu kilikuwa ni kipindi cha mateso. Wakristo wengi walikuwa wakiuawa, walikuwa wakiteswa, walikuwa wakiadhibiwa kwa namna mbalimbali, sababu ni kumhubiri Yesu. Lakini lile kanisa kwa sababu lilijawa nguvu na uweza wa Roho Mtakatifu, liliweza kushinda. Pamoja na kwamba kulikuwa na mapito, lilikuwa na juhudi kumtafuta Bwana, pamoja na kwamba kulikuwa na watesi, lakini bado lilizidi kupambana kutafuta uso wa Bwana, na Yesu akazidi kulizidisha kwa kadiri watu walivyokuwa wakiokolewa, kwa sababu lilidumu katika juhudi kumtafuta Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitabu hiki cha Matendo ya Mitume tunaweza kukisema kama kitabu cha matendo ya miujiza, kwa sababu kinatueleza namna ambavyo Mungu alilivusha kanisa katika mapito mbalimbali, akitumia kwa miujiza na namna mbalimbali kwa hao watu. Kwa hiyo kitabu hiki cha Matendo ya Mitume naweza kuigawanya katika makundi makuu mawili. Sura ya kwanza mpaka ya 12 kinaonyesha matendo ya Petro aliyoyafanya, aliyotumiwa na Mungu na wenzake. Lakini kuanzia 13 mpaka 28 tunaona kwamba ni matendo ya Paulo na kina Luka na kina Apolo na wakina Akila na wengine. Kwa hiyo unaweza kugundua kwamba hiki kitabu, ili upate picha ya kanisa lile la Matendo ya Mitume, lazima usome hiki kitabu. Kwa hiyo wakati mwingine kimetumika kama daraja kuunganisha injili hizi nne, kuanzia Mathayo kuja Marko kuja Luka na Yohana na nyaraka zile zingine za Paulo. Kwa hiyo ili upate mtiririko mzuri lazima upitie kitabu hiki cha Matendo ya Mitume. Ndicho kitakachokupa picha maisha ya Petro yalikuwaje, maisha ya Paulo yalikuwaje. Amina, watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunajifunza kwamba Tunapaswa kuomba kwa juhudi. Biblia inasema wakati kanisa linakabiliana na mambo magumu, lakini halikumwacha Mungu. Biblia inasema panapo majira yale yale, wakati ule Yohana mwana wa Zebedayo alikamata akauawa. Alipouawa bado yule Herode aliona Wayahudi wanafurahia. Alipouawa yule Herode, alipouawa yule nani Yohana, no, Yakobo, wakafurahia kile kitendo. Akaona kwa sababu kimempendeza, ngoja nikamate mwingine. Akamkamata Petro, ambao mimi napenda kumuita askofu. Akakamata huyu Petro. Kwanza alipokamatwa huyu Yakobo, kanisa alikushituka. Ni sawa sana mtu akikamatwa kama shemasi, kanisa inawezekana lisishituke. Au akikamatwa mtoto, kanisa inawezekana lisishituke. Lakini akikamatwa askofu mkuu, unakuta kanisa linashituka. Sasa ndipo ambapo akakamatwa huyu Petro, akatiwa gerezani, akitarajia baada ya kupita ile Pasaka aweze kumuua. Lakini kwa majira yale yale, wakati huzuni umetanda, hawa watumishi wa Mungu, kanisa la Mungu, wakaamua kujifungia kwenye chumba, wakaamua kumuomba Mungu kwa juhudi, ili yule askofu atoke kule, ili huyu Petro atoke kule kwenye vifungo. Kanisa likaomba Mungu kwa juhudi, ndipo Mungu akasikia maombi yao, kwa sababu waliomba kwa bidii. Akasikia yale maombi, akamtuma malaika, akaingia kule gerezani. Wakati huo milango ilikuwa imefungwa, mtu hawezi kuingia. Lakini kwa sababu Mungu hawekewi mipaka, Mungu afungwi na mazingira, Mungu afungwi na mazingira ambayo yanakuwa ni kikwazo kwa mwanadamu. Yeye alituma malaika akaingia mle ndani, akatua mahali alipo Petro. Biblia inasema akampiga ubavuni. Kwa tafsiri nyingine, Petro anapopigwa ubavuni analiamsha kanisa, kwa sababu Petro alikuwa ni kichwa cha kanisa. Kwa hiyo alipokuwa anampiga ubavuni alikuwa analiamsha kanisa, kwa sababu asingekamatwa huyu Petro, kanisa lisingeshtuka kuomba. Lakini alipokamatwa Petro, kanisa likaingia kwenye maombi. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo kanisa hili la Matendo ya Mitume, watu hawa waliomba kwa juhudi, wakaomba kwa juhudi mpaka Petro akatolewa gerezani. Hata yeye mwenyewe wakati anatolewa alijishangaa anatoka, akaambiwa na malaika, vaa nguo zako, akavaa zile nguo. Vaa viatu vyako, akavaa. Walinzi wapo, geti la kwanza wapo, geti la pili wapo, na geti kubwa la kutokea lango la mji wakawa wapo. Lakini malaika, kwa sababu malaika alitumwa na Mungu, na Mungu huwa hazuiliki, na Mungu hana mipaka. Hata tungefunga mageti hapa, hata tungejifungia, Mungu anashuka hapa. Popote ulipo, Yesu yupo. Popote unapokwenda, Mungu anakuwa na wewe. Kwa hiyo kilichofanyika, ukiendelea kusoma pale, anasema hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika chumbani, akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Hapa Mungu analiamsha kanisa kwamba liamke. Ni sawasawa na sisi, kama kusingekuwa kunatokea mambo yote magumu, kama tusingekuwa tunakutana na upinzani, kama tusingekuwa tunakutana na majaribu, tungekuwa tunajisahau, hatuombi. Lakini kwa sababu haya majaribu yanaruhusiwa, ni lazima tuombe. Ndiyo yanatuamsha kwamba Bwana usijisahau, wewe amka, omba. Kwa hiyo Mkristo lazima aombe. Mtu wa Mungu aliyeokoka anaishi chini ya jua lazima aombe, na maombi ndiyo yatamtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo huyu Petro wakaendelea na safari, ametoka mpaka kwenye lango la mji, haamini kilichotokea, haamini kwamba kweli mimi natoka humu gerezani, hafikirii kwamba ni kitu gani ambacho kimenitoa. Alipopata ufahamu tu kwamba hapa nilijua ninaona maono, kumbe kweli nimetoka gerezani. Kwa sababu yawezekana alisaini kwamba kwa kukamatwa huku mimi nimekufa. Wangapi leo wanajikatia tamaa kwenye maisha yao? Kuna watu wanajikatia tamaa kwenye maisha yao. Kwa hiyo huyu Petro na alifika mahali Alishangaa kwamba hivi kweli mimi mwenyewe nimetoka mikononi mwa Herode, ambapo mwenzangu ameuawa mbele yangu, mimi nimepona. Biblia inasema wakati amefika nyumbani kwa kina Mariamu ambaye alikuwa ni mama yake na Yohana Marko ambaye ameandika kitabu cha Yohana hiki cha Marko, akafika pale nyumbani akabisha hodi, yani kwa maana akagonga kilango. Lakini wale watu wakati anagonga kilango wakashtuka. Roda akaenda kuchungulia, akamuona ni Petro. Kwa sababu ya ile furaha hakufungua ule mlango, akaamua kukimbia kwenda kuwapasha habari kwamba yule tunayeomba haya maombi ameshafika. Wale watu wakamwambia una wazimu. Yaani hata wao wenyewe hawakuamini, wakasema una wazimu, maana walijua Petro hatatoka, lakini huku wanamwomba Mungu kwa juhudi. Kwa inawezekana kuna wakati mwingine mtu anaweza kaomba kitu lakini asiamini kile kitu kinatokea. Sasa hawa watu wakawa waombaji, wakaomba wakaomba. Roda akaenda akafungua kilango, Petro akaingia. Wale watu wakaanza kujawa shangwe. Biblia inasema akawapungia mikono kwamba tulieni niwapashe habari. Kitu ambacho Yesu amekifanya, kitu ambacho Mungu amekifanya. Inawezekana singekuwa maombi yenu, mimi ningekwisha kufa. Inawezekana msingepiga magoti, mimi ningeuawa. Tulia niwapashe habari. Huyu Yesu akiingilia, ukianza kuomba, yeye anaingilia kati maisha yako. Yesu ukianza, yani wewe ukianza kuomba, Yesu anaingilia kati zile changamoto zote. Kwa hiyo naona huyu Petro katika furaha yake ya kwanza, kitendo tu cha kutoka pale, cha kuzani ni maono. Hata wewe kwa mfano unakuta ulifungwa gerezani, unashangaa tu umetolea. Yaani usitasema haya ni kama maono, ni kama ndoto hivi. Kwa hiyo, kwa nini sasa nimeita maombi au kuomba kwa bidii? Kwa sababu bidii ndiyo inayosababisha matokeo yawe mazuri au mabaya. Kwa sababu bidii ndiyo inamvusha mtu, bidii ndiyo inamfanikisha mtu atoke hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni bidii peke yake. Kanisa la Mungu aliye hai ni lazima liombe kwa juhudi, ni lazima limtafute Bwana kwa juhudi, ni lazima limlilie Mungu, ni lazima lipaze sauti. Katikati ya kupaza sauti, Yesu anashuka. Katikati ya kuomba, Yesu anajibu. Katikati ya kumlilia Mungu, anafanya njia mahali ambapo hapana njia. Yeye ni njia, kweli na uzima. Hata katika mapito yako, yeye akisimama Yesu, yeye akisimama mbele yako, hakuna wa kupinga hatima yako. Maombi ya bidii yatakutoa hapo ulipo. Maombi ya bidii yatainua maisha yako. Maombi ya bidii yatafanikisha ndoa yako. Hata kama kuna migogoro, nataka nikuambie Mtanzania, usichoke kumwita Mungu. Yeye akisimama, yeye akikupandisha, hakuna wa kukushusha, kwa sababu kiomba kwa bidii, yeye anasema sikio lake sio zito hata lisiweze kusikia. Yesu Mnazareti, yeye ndio wa kwanza kuomba. Alikuwa analala milimani, alikuwa ajali baridi, yeye alikuwa mwombaji. Nikifikia kumtangaza Yesu, ninafika na furaha, ninajisikia amani, kwa sababu Yesu ametufundisha kuomba. Sisi ambao hatukustahili, Yesu ametufanikisha, ametufanya hivi tulivyo, ni kwa sababu ya neema yake. Lazima tuombe kwa bidii. Tukitaka huduma zikue, lazima tuombe kwa bidii. Tukitaka tupande viwango, lazima tuombe kwa bidii. Tukitaka kufanikiwa, lazima tuombe kwa bidii. Bidii inamwinua mtu, bidii inamtoa mnyonge na kumketisha na wakuu. Nataka nikwambie kanisa, bidii yako ndiyo mafanikio yako. Usiache kuomba hata kama unasemwa vibaya, usiache kuomba hata kama unapigwa vita, usiache kuomba hata kama unakatishwa tamaa, usiache kuomba. Yesu akiingilia kati, atakupandisha, atakuheshimisha, atakuvusha kwenye level uliyopo. Yesu ninamwamini, yeye hawai wala hachelewi. Endelea kuomba hata kama nakuchukia, hata kama unaona mlima mbele yako, nataka nikwambie, Yesu akiingilia kati, hakuna mganga wala mchawi. Biblia inasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala hakuna uganga juu ya Israeli utakaozuia hatima yako. Bwana Yesu asifiwe.
Bidii inatutoa, bidii inatuinua. Nataka nikuambie kanisa, nataka nikutie wivu kanisa. Kuna mambo mangapi ambayo wewe unapitia? Ni mara ngapi umefanya bidii kuyaombea mambo hayo? Kitu ambacho kitasababisha uamsho Tanzania ni maombi yenye bidii. Kitu kitakachosababisha kanisa likuwe na kuongezeka, watu wabarikiwe, watu watoke kwenye viwango walivyopo, watu wainuliwe katika huduma, watu wainuliwe katika vipawa, vipawa vitende kazi ya Bwana. Ni lazima tuwe waombaji, hata kama kuna vita, Yesu ni kimbilio, lazima tushinde. Ukisoma Zaburi ya 46 anasema Mungu kwetu ni kimbilio, msaada wa karibu utakaonekana tele wakati wa mateso. Maombi ya bidii yatainua maisha yako. Maombi ya bidii yatarejesha kibali. Yesu aliye hai, ukimuita Yesu, yeye awai wala achelewi, yeye anatenda huyu mfalme. Maombi ya bidii yanamwinua mnyonge. Kuna watu walikuwa nakataliwa, hata mimi nilikuwa nakataliwa. Leo nikienda kijijini kwetu, anasema mchungaji, hata wakikaa kikao cha familia wanaanza kujiuliza, kuna mtoto mmoja bado hayupo, lazima tusikilize ushauri wake kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. Na mimi nasema, mimi nanyenyekea, Yesu, mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi nikipungua, wewe utatukuzwa. Mimi nikipungua, wewe utainuliwa. Mimi ni mtumwa nisiye na faida, Yesu nitumie kama upendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tukiomba kwa bidii, hatutakuwa na hali hizi, hatutasukumwa sukumwa kwenye ibada. Kila mmoja, Roho Mtakatifu atapiga kelele ndani yako. Roho Mtakatifu atakuongoza cha kufanya. Kuna wakati mwingine kuna mambo naona ni magumu. Sikiliza, wewe simama na Yesu, wewe ongeza bidii pale ulipo, ongeza hatua nyingine. Katikati ya kuongeza hatua utakutana na Yesu. Katikati ya kuongeza hatua utakutana na muujiza wako. Maombi ya bidii. Nataka nizungumze sasa matokeo yanayotokana na maombi ya bidii. Matokeo, chochote unachokifanya kina matokeo yake. Jambo la kwanza, maombi ya bidii au ya mtu mwenye bidii husababisha milango, njia na madirisha mbinguni kufunguka. Maombi ya bidii husababisha milango kufunguka, koma, njia kufunguka na madirisha mbinguni ya baraka huwa yanafunguka. Ni maombi ya bidii. Petro alikuwa amefungwa kwenye gereza. Ile ni milango kama hii. Lakini leo kuna magereza mengi ambayo yamekamata watu wengi. Leo kuna magereza ya uzinzi, leo kuna magereza ya uongo, leo kuna magereza ya utapeli, leo kuna magereza ya uchawi. Watu wanateseka, yamekamata watu, wanashindwa kuendelea. Leo kuna gereza la umaskini linatesa Tanzania. Kwa nini? Vifungo ni gereza. Kila kifungo, Paulo alipitia kwenye kifungo kigumu. Anasema lile nitakalo kufanya nakuta sifanyi, lakini ile baya ambayo silitaki ndio nafanya. Alikuwa kwenye kifungo, alikuwa kwenye gereza. Migogoro katika ndoa, huo ni mfano wa gereza ambao shetani amefunga watu lock up, wanaendelea kuzunguka hapo, wanaendelea kuzunguka hapo. Nyumbani hakuna amani, nyumbani hakuna utulivu, ni gereza. Haliwezi kuondoka kama hutasugua magoti, kama hutamlilia Mungu. Lazima umlilie Mungu. Kumbuka kanisa la Matendo ya Mitume lilimwomba Mungu kwa juhudi, ndipo Mungu akashuka akatuma malaika. Zile juhudi.
Zao zikasababisha mageti kufunguka, mageti kufunguka, milango kufunguka, na Petro ndipo akatolewa gerezani kwa sababu mageti yalifunguka, sababu ya maombi ya kanisa la Matendo ya Mitume. Hawa watumishi wa Mungu walisababisha Petro asalimishe maisha yake, walisababisha Petro atoke gerezani. Yalikuwa ni maombi ya juhudi, kwa sababu Biblia inatuambia wakamwomba Mungu kwa juhudi. Kwa hiyo maombi yanasababisha milango kufunguka. Hapa kunatakiwa milango ifunguke, milango ya biashara ifunguke, milango ya ajira ifunguke. Tukimwomba Mungu kwa juhudi, milango ya watu kuoa na kuolewa lazima ifunguke, lazima ifunguke, sio ombi, lazima, lazima ifunguke. Lakini kitakachosababisha wewe, endelea kumwomba Mungu kwa juhudi, endelea kumkumbusha, endelea kumlilia kwamba Bwana, mimi bado ni mhitaji, hata kama umenipa gari bado wewe ni mmiliki wa kila kitu, bado nahitaji kitu fulani, bado Bwana nahitaji kitu fulani, kuna mali sijafika ambapo wengine amefika, nami ninaomba Bwana unifikishe hapo. Lazima tumwombe Mungu kwa juhudi. Ili kanisa liweze kukua kiroho, lazima likae katika maombi ya juhudi. Ili kanisa lazima huduma zikue ndani ya kanisa, vipawa vitende kazi, karama zitende kazi. Lazima liombe kwa juhudi, ndipo Mungu atashuka, atainua waonaji, atainua waimbaji, atainua watu mbalimbali, atainua watu wa aina mbalimbali ndani ya kanisa. Tutashangaa tunaona waimbaji, tutashangaa tunaona matajiri, mabilionea wanainuka ndani ya kanisa kwa sababu ya maombi. Maombi yanainua mtu, maombi yanabariki mtu, maombi yanampaka mafuta mtu, anatolewa kwenye unyonge, anainuliwa tena mahali ambapo alishindwa, Yesu anamuinua kwa sababu ya maombi. Kwa hiyo maombi yanafungua milango, yanatengeneza njia, yanatengeneza connection ambazo wewe hukutarajia. Unakuta unapata connection za nje, ndani na nje ya Tanzania, ni kwa sababu ya maombi. Wewe ukiendelea kuomba, Mungu anafungua njia, Mungu anakutanisha na watu sahihi ambao kwenye maisha yako hautajuta kwa sababu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuwe waombaji ili kwaya zetu zinapoimba tububujike. Lazima wawe waombaji, lazima kwaya iombe, lazima praise waombe, lazima idara ziombe, ndipo tutaona miujiza, ndipo tutaona uamsho, Mungu akitenda mambo makubwa. Tukiwa waombaji, Mungu atafungua milango ya watu kuinuliwa. Tukiwa waombaji, tutaona vipawa na huduma, tutaona kwaya mbalimbali zinakwenda mataifa mbalimbali kwa ajili ya kumtukuza Bwana. Waimbaji binafsi tutaona wakipanda ndege kwenda Ulaya kwa ajili ya kumsifu Bwana. Tukikaa kwenye magoti huwa Mungu hatutupi. Tukikaa kwenye magoti huwa Mungu anatuheshimisha. Ukiwa mwombaji hauwezi kulingana na mtu wa kawaida. Huwezi ukajiona wa kawaida, kwa sababu Mungu anakutoa kutoka hatua moja kwenda nyingine. Ni kweli kuna wakati ambapo ulikuwa unapitia wakati mgumu. Hebu nenda kapige magoti, utaona Mungu anakupandisha, utaona Mungu anakuinua, utaona Mungu anakupaka mafuta, utaona Mungu anakupa kibali. Wala utasema kibali nifuate, chenyewe kitakufuata chenyewe, wewe kitakufuata, kwa sababu kibali ni sumaku, inaweza kuvuta mashariki, inaweza kuvuta kaskazini. Wewe muombe Mungu tu, wewe usijikatie tamaa. Ni kweli kwenye familia yako wamekukataa, nataka nikwambie huyu Mungu hamtupi mtu. Mimi nilikuwa wa kwanza kukataliwa, Yesu akanipaka mafuta. Hata wazee wetu wa mila, hata baba zangu machifu leo wakinisikiliza wanapiga saruti. Wakati mwingine walipotukataa, leo wanatafuta kila siku, wanasema uko wapi leo, uko wapi? Kwa sababu ya maombi. Nikasema Yesu, unaweza kunitoa hapa nilipokataliwa ukaniheshimisha. Wewe muombe Mungu tu. Lile jaribu na uliona ni gumu, muombe Mungu. Alafu simwangalie mtu, muangalie Mungu. Wewe muangalie Mungu tu.
Mwambie Mungu, wewe ndiye uliyenipa pumzi. Utafanya njia mahali ambapo hapana njia. Utaona milango mingine ambayo hukuzania. Kuna wakati mwingine nikiwa CBC, ngoja niwape mfano huu. Huyu yupo, wale pale wapo. Naweza kusimulia miujiza michache tu. Nikiwa CBC, kuna wakati ambapo pale usipokuwa na ada huwa huruhusiwi kuingia mule ndani, na ukiingia uonyeshe pay slip kwanza, kwa sababu pay slip, zile fedha utakazotoa ndizo tiketi za kupata chakula kule ambacho wananunua mahitaji na vitu mbalimbali. Kwa usipopeleka mle unatolewa tu. Ngoja nikwambie, kuna sehemu panaitwa Chepo, wa CBC mtanielewa. Pale panaitwa Chepo, kuna libwalo likubwa. Kuna kona moja upande wa mashariki. Nilikuwa nikienda kule wakati sioni mlango, nilikuwa nikienda kule ninamlilia Mungu kwa juhudi. Kuanzia asubuhi ninaomba, kuanzia asubuhi ninaomba, nitaomba masaa matatu, nitapumzika tena, huku naenda kwenye fayaudi, nikitoka kwenye kupasua kuni naenda tena kumwomba Mungu. Siku moja nimeomba siku tatu. Ile siku ya tatu serikali ya wanafunzi ikanitolea ada, ikanitolea ada yote, yote ada ikanitolea. Na kuna wakati mwingine watu walikuwa wanakamatwa, unakuta tu amekamatwa, hii ada mpelekee Mwambona 100,000 inaletwa. Kwa nini? Nilikuwa namuomba Mungu, lakini magoti yangu alikuwa, nilikuwa namwambia Mungu, kama mtu huyu ametoa, ninaomba usimwaibishe, yeye asifukuzwe, naye amalize. Mungu alikuwa anafungua njia, na unakuta amelipiwa mpaka nimemaliza chuo. Mungu alikuwa akanisaidia. Banda angekuwepo angewasimulia. Banda amechangia kwa sehemu katika kunilipia ada dakika za mwisho mwisho. Kuna kipindi ambapo yule mlezi wangu akaumwa, yuko hoi, na pale natakiwa nitoke, na nadaiwa ada kama 360,000. Siku nikamlilia Mungu, nikasema, Mungu, nimeomba mara nyingi, nimeacha mke wangu kule nyumbani, nimeacha mtoto mchanga ambaye sijakaa naye hata wiki mbili. Leo niko hapa, ninaondoka, alafu sina ada, nauli yenyewe sina. Jioni kuna kaka mmoja anatokea Zanzibar, akasema, Mwambona, mbona nasikitika? Nikasema hapana, kuna jambo inaniumiza na leo naomba mnipe ruhusa nisiende kupasua kuni. Akasema kupasua kuni utaenda tu, ukienda kule Mungu atakutolea muujiza. Na mimi nikaamini. Ninaomba huku nasikitika kweli kweli kwamba kesho ni mtihani, nisipolipa hadi itakuwaje? Nikaingia kwenye magoti tena, nikasema Mungu, nimekutii kweli, nimekuja kupasua kuni, lakini napasua kuni ili watu wakapikie wale chakula wengine, mimi nafukuzwa. Majira ya jioni nikakuta mtu ameniletea 50,000 ya kwanza, na mtu mwingine yuko Nala anaitwa Ezekiel Chilewa akaniletea 100,000, ikawa 150,000. Nikaenda kwa mwalimu nikasema, mwalimu, nimepata kiasi kidogo hiki, naomba niruhusu, lakini baadaye kesho ninalipa, wananitumia hela. Naongea kwa imani. Ndipo Banda akasema, nimepita kule nimeona kama kuna deni la 50,000. Mimi mwenyewe sina, lakini naomba nikutolee hii hela nikupe. Nikasema nilikuwa nawaza nipate nyumbani. Akasema hizi ndogo ndogo 20,000 20 hizi tutalipa, au twende nikaandike kama hamna nani, ngoja nikaandike. Akaenda akajiandikisha yeye, yeye ndio mdaiwa sugu. Akaandika pale, mimi huyu akishindwa mnidai mimi kesho. Akalipa 50,000 baada ya siku tatu. Ndipo mnyororo wa maisha ukaendelea mpaka chuo namaliza. Nimemaliza kwa muujiza, nimemaliza kwa msaada wa Bwana, lakini kilichonibeba wala haukuwa uzuri wala hayakuwa maarifa, ni neema ya Bwana kupitia maombi, ni neema ya Bwana kupitia maombi. Hata wakati wengine akanikumbuka. Chuoni tulikuwa wengi, darasani tulikuwa 70. Kuna wengine walikuwa na makanisa, walikuwa narudi nyumbani. Mimi sikuwa na kanisa, lakini Bwana kanipaka mafuta. Wakati mwingine kuna vitu vingine vilikuwa vinatokea hata mimi nashangaa. Maombi, penda maombi. Mimi nimeishi kwa miujiza sana.
Wakina Kevin Mpwage waulizeni, watakuwa na kusimulia miujiza. Wakati nakwenda kuhubiri, siku wakati muda umefika wa kufanyiwa tathmini, tunasema evaluation, nikawa sina nguo. Nikamwambia Mungu, nataka nguo mpya, unipe nguo mpya ya kuhubiria. Hiyo ilikuwa ni siku ya Jumanne. Wakati huo nadhani ilikuwa Jumanne, lakini wiki inayokuja ndo nahubiri. Kwa hiyo nikamwambia Mungu nataka nguo mpya. Nikapiga simu kwa ndugu zangu Zambia pale, hawakunipokelea. Nikapiga simu yangu pale nani Mbeya, hawakunipokelea. Lakini kumbe napiga zile nigeresha. Mungu ameandaa mtu. Akiwa mtu Dar es Salaam yupo, nitamhifadhi kwa sababu atakuwa anatuona hivi sasa. Kwa hiyo akiwa kule akawa amepewa ile suti moja na mshirika kwamba mchungaji uvae hii hapa. Wakati anapewa akasikia sauti nasema, kwa sababu kesho naenda chuo, hii ni suti ya Mwambona, ni Ijumaa jioni. Mnanielewa eh? Nikaletewa suti mpya, nilihubiria suti mpya, nikaonekana nimetoka nayo Ulaya, kumbe nimepewa ni zawadi Bwana. Nataka nikwambie wewe, ukitaka kujua Mungu anatenda, hata hapa nilipo kanisani nimepokea miujiza ya kutosha. Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie, wewe muombe Mungu tu atafanya. Kuna mtu mmoja kaniuliza, mchungaji, na mimi naomba upako wako wa kupokea hizo zawadi. Sikiliza, wala mimi sina upako wa kutisha. Nataka nikwambie wewe, piga magoti. Mimi ninachoamini kwamba Biblia imesema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. Ndicho ninachoona mbele yangu, wala siangalie kiti kingine. Ninajua ya kwamba huyu aliyesema tuombe ndiye anamiliki dunia na wanadamu. Anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali yake, na wanadamu wakao ndani yake. Kama fedha na dhahabu ni mali yake. Kwa nini asinipe tunguo tu? Kwa nini asinipe vitu? Ninamjua huyu Bwana, yeye akiamua kukuinua, anakuinua katikati ya maadui, katikati ya watesi. Huyu ndiye ninayemjua. Miujiza unayo wewe, shida maombi. Yaani miujiza unayo wewe, usijihurumie. Wewe funga na kuomba, mwambie Mungu nataka kitu fulani kitokee. Omba kwa imani, usiwe na mashaka, utaona mambo yanatokea. Kwa hiyo tunapokuwa tunaomba, tunasababisha miujiza kutendeka, milango inafunguka, baraka zinakukimbilia. Inawezekana unaweza ukaomba leo usione, lakini kuna wakati ambapo ukiendelea kuomba, zikija baraka zako zinakuja kama mvua, zinakuja kama mvua ya mawe, zinafuruliza, zinakutafuta wewe, huzitafuti, zinakutafuta, lazima zikutafute. Jambo lingine, maombi husababisha tutoke kwenye mateso na maangamizo. Petro alikuwa kwenye mateso, alikuwa tayari anatarajiwa kuuawa, lakini kupitia yale maombi alitoka. Alitoka kwenye vile vifungo, alitoka kwenye yale mateso, kwa sababu ni maombi ya watakatifu wa Bwana. Na wewe ukiomba, kuna magonjwa yanakutesa, kuna shida unapitia, kuna shida ambayo inaumiza moyo wako, hata kukicha huoni furaha, lakini wewe ukimwomba Mungu utatoka kwenye au mateso na maangamizo. Kama alikutabiria kufa, utasema sitakufa, bali nitaishi, niyasimulie matendo ya Bwana, sitaondoka duniani kabla ya wakati wa Mungu aliye hai. Ayubu anasema utaingia kaburini mwenye umri mtimilifu kama mganda wa ngano kwa wakati wake. Ndivyo ilivyo kwa watakatifu wa Bwana. Kaa kwenye maombi. Siri ya watu wengi walio katika Kristo ni maombi. Tatizo kinachotuchelewesha ni watu kusita sita, ni watu kulipa gharama. Sema we niache pilau. Tena mtu akipita kwenye tu chips kama pale na pale, sema niache kweli chips kwenye ulaji, niache chakula ni kwa ajili ya mwili. Ukila hapa unakipeleka ofisini, tena unalazimisha kwenda mwenyewe, wala akikwambia nipeleke, hali kichenji unakimbia mwenyewe, unaenda ofisini. Lakini maombi yanakaa ndani yako, yanakuvusha, yanakuinua. Lazima.
Chakula kipo siku zote. Chakula kipo siku zote. Chakula kisisababishe ushindwe kumtafuta Bwana. Chakula kisababishe ushinde kufikia hatua yako. Kwa hiyo lazima uwe mwombaji, utatoka kwenye mateso na maangamizo. Utaweza kuona mfano mwingine, utaona wakina Danieli ukisoma sura ya 6, kilichowabeba ni maombi. Walitupwa kwenye tundu la simba, walitakiwa waliwe kule, lakini wale simba, huyu bwana, wale watu, nikajiuliza nikasema, hivi watu hawa walielewa kwamba Yesu ni simba kabila la Yuda? Ndio maana wale watu, ndio maana huyu alipotupwa pale hakuwa na mashaka, alifahamu yawezekana kwamba Yuda nani, Yesu ni simba kabila la Yuda. Ndio maana simba walipomtazama wakaona sasa tutamlaje huyu, mbona ni mwenzetu? Niko na watu eh. Wakajua huyu hatuwezi kumla nyama, huyu ni simba mwenzetu. Kumbe sio simba, ni Danieli. Si unaelewa kitu kama hicho? Yaani wenzako wamekutupia kwa hila kwamba uangamie, lakini katikati ya tundu la simba, katikati ya simba tena wenye njaa, Biblia inasema wenye njaa ambao wanataka msosi wale wakamtazama. Sasa watu mnamleta wa nini? Huyu ni mwenzetu. Kumbe ni simba wa kabila la Yuda, ameshuka akafunga vile vinywa vya simba. Ukitaka kunielewa zaidi, utawauliza Shadraka, Meshaki na Abednego walipotupwa kwenye moto, wale watu waliowatupa wakasahau kwamba Mungu yeye anasema yeye ni moto ulao, wakasahau. Na tena Isaya wakakumbuka kwamba Isaya alitabiri kwamba hata ujapopita kwenye moto hautatuteketeza. Si niko na watu mpaka hapo? Kwa hiyo yale mateso ambayo yako kama moto, yuko Yesu ambaye ni moto ulao, atakula hayo mateso, ataondoa hayo mateso. Jambo la tatu, maombi yanasababisha umoja na mshikamano, ili kanisa tuweze kuendelea kuwa pamoja, tuendelee kudumu katika Kristo, imani zetu ziendelee kuongezeka, lazima tuwe waombaji. Hebu tafakari kanisa la Matendo ya Mitume, hawa walijifungia kwa pamoja, waliazimia jambo moja, walidumu kwa moyo mmoja na kwa moyo mweupe. Ndiyo maana Mungu alilishindia ili kanisa, kwa sababu maombi yao yalikuwa na waunganisha pamoja. Walikuwa naona ni watoto wa baba moja, mbingu yao ni moja, imani yao ni moja. Kwa nini? Kwa sababu maombi yanatuunganisha. Hata Mungu anapenda watu wanaoishi kwenye umoja, wasiotengana, zile nia za ndani. Tunaweza tukakaa pamoja, lakini mioyo yetu haiko pamoja. Mungu anachokitaka zile nia za ndani ziwe kitu kimoja. Mawazo yetu kwamba tumeazimia leo tunaenda mashariki, wote mioyo yetu ielekee mashariki. Ndicho Mungu anachokiona. Katika Zaburi ya 133 mstari wa kwanza anasema inapendeza ndugu wakiishi kwa umoja na kwa pamoja. Tukisoma kitabu cha Yohana sura ya 17 anasema siwaombei watu hao watoe duniani, bali wawe na umoja kama sisi tulivyo na umoja. Kwa hiyo umoja ndio unaweza kutokea tukiwa waombaji. Kila mmoja atabeba mzigo wa mwenzake, kila mmoja atamwombea mwenzake. Wakati mwingine Biblia inatuambia ombeaneni mpate kuponywa. Tuombeane sisi kwa sisi, tutakiane heri sisi kwa sisi. Umoja utatokea tukiwa waombaji. Kila mmoja atamhurumia mwenzake, kila mmoja atampenda mwenzake, hatamuona mwenzake kama adui, atamuona ni sehemu ya maisha yake. Umoja utatokea kwenye maombi. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo maombi yanasababisha kukua. Hapa kukua, tunakuwa kiuchumi, tunakuwa kiroho, imani zetu zinaongezeka tukiwa kwenye maombi. Yaani maombi yanakutoa kutoka chini na kukupandisha juu, ni maombi.
Yawezekana kule ofisini hauoni cheo kupanda. Sikiliza, tatizo sio la Mungu. Yeye amesema ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona. Mwambie Mungu, nimekaa sana kwenye wizara hii, naomba nipandishe, naomba niinue, kama mshahara uongezeke, kama ni hatua ziongezeke. Mimi sio wa kuishia kwenye hatua hizi Bwana, mimi ni wa viwango vingine, naomba nipandishe kwa neema yako. Utaona Yesu anakupandisha, utaona Yesu anakuinua, utaona Yesu anakupandisha ngazi kwa ngazi. Biashara utaona inaongezeka, mapato yanaongezeka, kwa wateja kibali kinaongezeka, kwa jamii kibali kinaongezeka. Unakuwa hatua kwa hatua. Omba, muombe Mungu. Maombi. Kwa hiyo kinachotakiwa ni maombi ya juhudi. Tunaweza kukua kiroho, tunaweza kukua kihuduma. Usipende kuwa mtu wa chini. Tamani Mungu akutumie kama atakavyo. Ukikaa kwenye maombi na kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana, utaona yeye anakupandisha tu, hata kama watu walikucheka. Nataka nikwambie, huyu Yesu yeye ni mwaminifu, atakuinua tu, atakuinua tu. Hata kama ulikuwa unaumwa, umefika point of no return, utaona Mungu anarejesha tumaini. Kaa kwenye maombi. Bwana Yesu atusaidie. Maombi yenye bidii hupelekea uwepo na nguvu za Mungu kutokea mara kwa mara. Ni maombi. Yaani uwepo wa Mungu ili ukae, ili Mungu atembee kwenye kusanyiko, lazima tuwe waombaji. Hata kwaya ikisimama wimbo ule ule uliozoeleka, lakini Bwana akiupaka mafuta, akiongeza kishindo cha uwepo, utaona kwaya watu wanabubujika. Ni kweli nyimbo walizizoea, ni kweli wamezizoea siku zote, ni zile zile, lakini ukikaa kwenye uwepo utaona ukiimba kawaida watu wanabarikiwa. Ukipiga vyombo kawaida unakuta watu wanajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tatizo linalosababisha ni maombi ya bidii. Wewe ukikaa kwenye maombi utaona unainuliwa kila eneo, lazima uinuliwe. Unapiga vyombo hivi kawaida tu. Sasa mimi bwana nimezoeleka napiga kawaida. Kuna mtu katika kupiga tu, kugusa tu, kuna mtu Roho Mtakatifu anamhudumia kona hii, kona hii, kona hii. Unakuta mtu anabubujika tu. Tatizo ukiwaona waimbaji ambao wamezamilia kumtumikia Mungu, wanazamilia wakiimba, watu wanajazwa Roho Mtakatifu. Tatizo ambalo au kibali walicho nacho, siri zao walizo nazo ni maombi. Wanaomba kwa bidii, hawajihurumii, wanatambua kwamba uimbaji ni huduma inayobeba kwa maombi. Lazima wawe waombaji ili Mungu awainue sauti zao, ili Mungu aboreshe vipawa vyao. Lazima wakae kwenye maombi. Sasa mimi napiga, yani mimi sauti yangu mbaya mbaya. Sikiliza, wewe ukisema Mungu nipe sauti niimbe, nipake mafuta, Mungu atakupaka mafuta. Ile ile sauti ya nzege ndiyo itabariki watu, hiyo hiyo. Yaani hiyo hiyo mbaya mbaya unasema ni mbaya, hiyo hiyo Mungu akipaka mafuta utakuwa sio wa kawaida. Lakini siri kubwa hiyo kwenye maombi. Kwa hiyo jambo la mwisho, maombi husababisha kibali. Maombi yanasababisha kibali. Tusimame, mimi nimemaliza. Maombi yanasababisha kibali. Ili kanisa tuweze kumwona Mungu na tuweze kuona matokeo makubwa. Hebu tazama, geukia nyuma yako tu kwa dakika moja, geuka upande wa juu. Nataka nikutazamishe kitu. Kila mmoja, usione so, wewe angalia tu nyuma. Wote tugeukie kule, mpaka watoto geukia tu kule. Wewe kule unaona nini? Unaona viti. Ah, geukia kwangu sasa. Kitakachosababisha maongezeko viti vile vikaliwe na watu ni haya magoti. Wangapi wanapenda tuwe tunakaa idadi hii kila siku, sisi tuwe hivi hivi? Yaani hivi hivi tusiongezeke, tukae hivi hivi. Kila mmoja anatamani tuongezeke. Maombi yatawatoa watu kwenye mashimo, yatawaleta hapa.
Maombi yatasababisha watu kutoka General kukimbia hapa, kuombewa hapa. Kwa hiyo kanisa, ni kuombe, penda maombi. Njoo hapa saa 11 natukuta. Njoo hapa saa 10 ya usiku natukuta. Njoo tuombe pamoja. Naomba praise tupite dakika moja hizi. Watu wa praise naomba tupite. Yule anasema, mchungaji, mimi natamani kuomba, lakini napoomba najikuta napiga miao tu. Yaani ukifika muda wa kuomba au kufunga ndipo tumbo linaunguruma sana. Au nikipanga kuomba kuna ratiba ambazo zinaingilia katikati. Njoo tukuombee. Au kama kuna mtu anaumwa anasema natamani nifunguliwe, kuna jambo linanitesa, nataka nivuke, njoo tukuombee. Pita mbele hapa tukuombee. Pita mbele. Kila jaribu lina mwisho. Kila teso lina mwisho. Chochote ambacho kinakutesa kwenye maisha yako kina mwisho. Pita mbele tu. Wewe pita mbele. Lile jambo ambalo unaona linakutesa, unapambana katika hatua zako, huoni matokeo, kwa sababu maombi yanamuinua mtu. Hata mimi niliombewa katika ulevi wangu ambao nilikuwa nateseka nao. Walioniombea ni watu wa kawaida sana. Waliniombea kiu kikakatika mpaka leo.
Nakuomba Bwana Yesu unichunguze, chunguza Bwana, chunguza, unichunguze.
Na kusubiria, changamka.
Nakuomba Bwana Yesu
Kila mtu aliye na shida pite hapa mbele. Huwezi ukajua leo ndio muujiza wako na kwenda kutokea. Uliye na shida we pita mbele, waliye na shida watakaa nyuma ya watu hao. Kila mmoja Mungu anakwenda kumtokea. Na maombi haya niwaambie, tumebakisha siku 6 tu. Kwa kama ulikuwa hujaweka ndani ya siku hizi 6, utaweka humu.
chunguza Bwana,
Na kusubiria uliyebaki.
unichunguze. Bwana Yesu, chunguza Bwana, chunguza moyo wangu,
Unichunguze Bwana Yesu nakuomba,
unichunguze Bwana, Moyo wangu, unitakase Bwana. Yesu, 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 Yesu. Unifanye vile upendavyo Bwana. Unichunguze Yesu. Unichunguze Yesu.
Amen. Amen. Ukiwa umepita mbele za Mungu aliye hai, mkono wako wa kulia weka kifuani kwako, alafu mwamini Mungu aliye hai. Yeye ana uweza wa kukuvusha. Yeye ana uweza wa kutenda miujiza. Yeye ana uweza wa kukuheshimisha. Hata kama ulikaa kwenye nyumba za kupanga, ni kweli walikukataa na kukusema vibaya, lakini huyu Mungu ndiye anayeweza mambo yote. Anafanya njia mahali ambapo hapana njia. Jioni ya leo Bwana amebeba muujiza wako. Bwana amebeba hatima yako. Yeye anakwenda kufanya. Tunamwamini Mungu aliye hai. Tunasema mlimani kwa Bwana inapatikana. Kama ni mgonjwa unafunguliwa. Kama kuna mateso lazima yakuachie. Kama kuna minyororo lazima ikatike. Yesu ni moto ulao. Anaweza wa kugeuza bahari kuwa njia. Anaweza wa kupukutisha milima iliyosimama kwenye maisha yako, iliyosimama kwenye ndoa yako. Amani utaikuta nyumbani. Yesu akikutangulia hakuna wa kupinga. Yesu akikutangulia hakuna wa kuzuia. Yesu akisema ndio, hakuna wa kusema hapana. Hata kama biashara ulikuwa unafanya inakufa, jioni ya leo Bwana anakwenda kutenda, anakwenda kufanya mambo makubwa. Hata kama alikusema kwa mabaya, hata kama alikuzungumza ukavunjika moyo, jioni ya leo liko tumaini. Hata Yesu alimsema vibaya, hata Yesu alishinda. Wakati mwingine wakamwita mkuu wa mapepo, lakini yeye alivumilia, akazidi kuwa muombaji. Na jioni ya leo Bwana anakwenda kutenda. Wachungaji mtakwenda kuweka mikono juu yao. Wachungaji mtaweka mikono juu yao. Endelea kufumba macho. Twende tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Yesu mwenye uweza na mamlaka, Mungu uliye hai, simama juu ya watu hawa Bwana jioni ya leo, kwa mikono hii ya watumishi wako, nenda katende muujiza. Zile njia ambazo zilifungwa na maadui, zilikamatwa, iwe na nguvu za giza, lazima ziachie. Magonjwa lazima yawachie, upinzani lazima uachie. Kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza uwezesho wa kimungu juu yao. Kila hatima ambazo zilifunikwa na adui, lazima Bwana ujitukuze. Bwana wa majeshi, Bwana mwenye uweza, Bwana mwenye nguvu, Bwana mwenye mamlaka, ule uweza wako wa kimungu ukafungue maisha ya watu hawa wanaopitia changamoto. Lazima waachiliwe, lazima waachiliwe, lazima waachiliwe, lazima waachiliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iwe ni roho ya kukataliwa, leo kibali kinarejea. Iwe ni kazini, lazima vyeo vikapande kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila vifungo ambavyo vimekalia hatima zao, vimekalia hatua zao, lazima viachilie, lazima viachilie, lazima viachilie, lazima viachilie, lazima viachilie, lazima viachilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, lazima viachilie. Kila mateso lazima yawachilie kwa jina la Yesu Kristo. Kila milima ambayo ilisimama juu yao lazima iachilie, lazima iachilie, lazima iachilie, lazima iachilie, lazima iachilie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uweza wa kimungu kwa jina la Yesu Kristo. Kila majini, kila mapepo, toka achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia, toka achia kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu aliye hai, ninatangaza uweza wa kimungu, ninatangaza neema ya Bwana, ninatangaza kufunguliwa kila mateso kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu, kila mateso, kila maonezi lazima yakuachie. Toka, achia maisha yake, achia, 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 toka, achia, achia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, toka, achia, toka, achia, toka, achia, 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 toka, achia na kuapisha kwa jina la Yesu Kristo, toka, achia maisha yake, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima uachiliwe, lazima uachiliwe kwa jina la Yesu aliye hai, lazima uachiliwe katika jina la Yesu. Toka, achia, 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 toka, nenda, toka, nenda, toka, nenda, toka, nenda, toka, nenda kwa jina la Yesu Kristo. Kila mapepo, kila majini, roho za kuzimu, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu Kristo. Kila mateso yote lazima yakuachie, lazima yakuachie, lazima yakuachie kwa jina la Bwana wa majeshi, kwa jina la Bwana lazima yakuachie. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Toka, achia, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mwachie, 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 mwachie haraka, achia, achia maisha yake, achia, achia, achia kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Achia kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia. Lazima uachie, lazima uachie, lazima uachie, lazima uachie. Toka, achia kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu. 1, 2, 3. Out the mighty name of Jesus. Out, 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 out kwa jina la Yesu. Toka, achia kwa jina la Yesu. Achia maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kufunguliwa. Achia hatima yake, achia hatua zake, achia kwa jina la Yesu Kristo. Toka, achia, toka, achia, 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 achia maisha yake, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima uachie, lazima uachie, lazima uachie. Huwezi kukaa ndani yake. Toka, achia kwa jina la Yesu aliye hai. Achia, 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 achia. Nguvu za giza lazima zikuachie, lazima zikuachie, lazima zikuachie, lazima zikuachie, lazima, lazima zikuachie. Toka, achia. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Free kwa jina la Yesu. Free kwa jina la Yesu aliye hai. Free kwa jina la Yesu aliye hai. Free in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, achilia neema juu ya mtoto huyu. Nenda ukamwezeshe Bwana kwa uweza wako wa ajabu. Roho Mtakatifu, achilia neema yako ndani yake. Achilia neema yako ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Uweza wa kimungu ukakae juu yake katika jina la Yesu Kristo. Bwana Mtakatifu, Mungu mwenye nguvu, ninakusihi Bwana katika jina la Yesu Kristo, muwezeshe Bwana, muinue Bwana kwa jina la Yesu Kristo, ukamwezeshe iwe katika huduma, ukamwezeshe iwe kwenye masomo. Yesu kamwinue kwa jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu. Rekaba.
Yesu mwenye
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Rikoshakata rikadabosa. Asante Bwana kwa kuwafungua watu wako, kwa kuwaweka huru, kwa kuwaponya walio wagonjwa, kwa kuwafungua vifungo wote waliofungwa, wote waliosetwa Bwana, kuwaweka huru. Shetere bobobobobobosa vyandara bobobobobosa rikara bobobobobosa. Yesu asante, Yesu asante. Thank you Jesus. Hebu mpigie makofi mengi Yesu. Piga makofi mengi ya shangwe kwa Yesu. Unamrudishia sifa na utukufu kwa yote aliyotenda.